Shughuli za upigaji kura hapa nchini Uganda zimeshamalizika na hivi sasa kama unavyoona nyuma yangu, wasimamizi wa tume ya uchaguzi wakiwa pamoja na mawakala wa vyama vya kisiasa mbalimbali wameshaanza zoezi la kuhesabu kura. Tume ya uchaguzi imesema kuanzia leo jioni itakuwa ishaanza kutoa matokeo ya awali ya kile kilichotokea katika uchaguzi wa hivi leo. Awali kulikuwa na changamoto katika baadhi ya vifaa vya kupigia kura kutokana na hitilafu za kimitambo kwenye mashine za kuwatambua wapiga kura, na tume ya uchaguzi ikatoa mwongozo kwamba wapiga kura wanaweza kuendelea kushiriki zoezi hilo kwa kutumia daftari la kitaifa la wapigaji kura. Mbali na shughuli za upigaji kura, hivi leo mji wa Kampala umekuwa mtulivu na wenye kimya, licha ya kwamba kumeshuhudia maafisa na vikosi vya usalama vikishika doria katika maeneo mbalimbali ya mji huu wa Kampala. Tume ya uchaguzi imeomba radhi kutokana na hitilafu zilizotokea mapema katika vituo mbalimbali vya kupigia kura, na sheria inasema kwamba iwapo kunaweza kutokea changamoto kama hizo, huenda muda wa kupiga kura unaweza kuongeza. Awali nilifika katika baadhi ya vituo vya kupigia kura na kushuhudia idadi chache tu ya kupiga kura. Huenda ni kutokana na changamoto ambazo zilitokea awali au pengine ni kutokana na kwamba walikuwa tayari wameshashiriki shughuli za upigaji kura. Shuaib Ibrahim, BBC, Kampala.